Ili afanye vizuri katika maisha, anatakiwa apate elimu. Na elimu kwa kuwa ni kitu kizuri sana katika maisha ya mwanadamu, basi kimepewa daraja mbalimbali. Allah tabaraka wa taala alivyomjalia mwanadamu katika maisha yake, akaona bila elimu hawezi akaenda vizuri katika maisha. Sasa elimu, anayetafuta elimu, kitu cha kwanza ambacho atakianza, ataanza katika ain. Kwa maana elimu ina herufi tatu. Ataanza katika nini? Ain. Ile neno ain, ile herufi ain itakuwa ina maana ya atshan, atakuwa na kiu sana cha kujua, anapambana huku na huku ili ajue. Lakini ataama daraja la pili, atakuwa katika lam, ilmu, bimaana lawam. Hapo sasa ameshajua kidogo, sasa analaumu. Mtu akikosea kidogo anamrudi, mtu akifanya hivi kidogo, yani kwa maana amepanda daraja sasa, kafika daraja la lawama, kwamba ye kila mtu kwake ni mkosa, kila mtu kwake hajui. Hilo ndo daraja la pili. Lakini daraja la tatu ni mimun, ilmun, ambayo ni mutamakinu. Huyu sasa mtu katulizana, ana ilmu, amesoma vizuri, elimu yake imefika level, mtu akikosea basi atamfuata kwa usulubi mzuri, atamuelekeza vizuri. Na daraja hili ndo daraja ambalo watu wengi wanatakiwa wawe nalo, daraja ambalo linaitwa nini? Mutamakinu. Ndugu zangu, wasia wangu